Ni lugha safi sana hii from Mombasa, representing Mombasa to its highest order.
The way you whine, your body, the way you whine it,
Unajua mimi nikiambiwa nichague kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana ndani ya Mombasa na viunga vyake, mimi nampatia ratings Masauti, nakwambia ukweli.
the way you whine it, whine it, your body, the way
Huyu jamaa is very very disciplined. Kumbuka kipindi kile Kelesho Fikana alikuwa anataka kuanzisha bifu na yeye, lakini akaambiwa na Masauti kuwa sote tumetokea familia ambazo ni maskini na sasa hivi kitu tunachohitaji ni kujenga familia ambazo tumetokea. So mambo ya kukosana kosana, maneno minung'uno huku na huku, jamani, tujaribu kuepuka. Na nilipenda kauli hiyo kikweli, I loved the wisdom in him.
Me like it the way you whine.
Kumbuka unaweza kutupata pale kwenye mitandao yetu ya Facebook, Facebook pale utapata DS Radio, IG DS Radio, Twitter pale DS Radio 2, Thread DS Radio, YouTube pale DS Radio. Nambari yetu ya simu 01 146848. Kwanza niambie unanisikiza ukiwa maeneo gani, alafu niko na habari kemkem. Na sasa hivi kama nilivyokuwa nimekuahidi kuwa ifikapo saa 8 na dakika 10 kuna mada ambayo tutaianza, and I need women to sit down and listen to me. I need women to sit down and listen to me because today I am on your side. Today I am on your side and I want to teach men a lesson. Huh? I want to take men in class and ask them why do they do that. So I want women siku ya leo pale TikTok tugonge like alafu tunabwaga comment na hii mada ambayo nitasema. Na wacha niweke mziki kidogo pause ili tuelewane kwa umakini zaidi. Sasa hivi tumeingia na wenyewe wanasema it's a serious business. And when I say serious business, I mean serious business. So let's go. My biggest question is, why do you allow these men to come live in your houses? Why do we allow? Okay, let me say why. Let me say, why do some women allow men to live in their houses? Mwanamke anakulipia rent, anakulipia paka nguo, chakula ni yeye ndo anasimamia, and you can still have the guts to say you are a man in a house of a woman. I no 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 bana, no. This case is a different case. What I need right now is women to tell me, can you stay with a man and you are paying the bills? Eh? Just because of love. Hii maisha sahi haitaki love. No, alisema mapenzi si pesa. But let me tell you one thing. Mapenzi bila pesa haiwezi bana. No, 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 no. If you are a man and you are broke, you know I wonder sometimes, eh? Mwanaume unaachwa sababu hauna pesa. Instead ya wewe kutafuta pesa, unatafuta relationship nyingine. Eh? Who does that? Ukiachwa sababu you are broke, the only thing to do, tafuta pesa boss. That's the only thing to do. Sasa wewe unaachwa sababu hauna pesa, hauna doo. Alafu badala kutafuta doo, unaenda kutafuta mapenzi tena. Hapa kuna kitu kweli? Kwenye akili kuna akili kweli? No, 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 no. And let me tell woman, let me talk to women today. If you are a woman who is listening to me, huh? Date according to your pay grade. In fact, you should date a man ambaye amekushinda hata mshahara. Kama wewe unapata 35,000, date a man ambaye anapata almost hata 50,000. How comes you are being paid 35,000 as a woman, unakwenda kushikana na mwanaume analipwa 20,000? No, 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 mtapelekana wapi? You know there's some men, na sijui wanaume wengine mnatoa wapi guts za kuenda kuishi kwa mwanamke? Surely. Surely.
Unatoa wapi guts za kuishi kwa mwanamke? If you are a woman and you are in love with a man, na kama wewe uko na kwako na yeye ako na kwake, in fact you should not move in his house. You guys should look for another house and move in together. Hii mambo ya kuwa mumeanza kudate wiki 2, sijui wiki 3, ushaanza kubeba nguo unapeleka huko. Demu unabeba nguo unapeleka kwa jamaa, unabeba nguo unapeleka kwa jamaa. Alafu after that akikuja na kuacha unasema he has used me. Used you? Au? Nikusomee comment moja hapa. Jamaa anasema Dante, na kama hamna pesa nyinyi wote, let me tell you one thing. Kama hauna do, nimesema kama nyote wawili hamna pesa, nyi bora muachane. No. Heri muachane, mtafute pesa, mkishapata pesa kujeni mudate. Hii maneno kila siku tunakaa tukisema eti I love you the way you are. No. Mimi kwanza mtu akiniambia sijui Baba Yaga anakupenda jinsi ulivyo, huwa nakataa. Mimi mwenyewe bado napambana na maisha yangu, nakuja unaniambia kwamba eti unanipenda jinsi nilivyo. I know, tusidanganyane. If you are a man listening to me and you do sleepovers kwa nyumba ya mwanamke, ai, unatuaibisha. Nyumba yenye ulipi, you don't pay, wewe unakwenda kulala, unapata usingizi gani ya kulala kwa mwanamke? Eh? And you know, I don't know why wanawake wengine mnaruhusu hawa jamaa wanakuja hapo ndani. Some women though, mnani let down. Nimewambia leo niko upande yenu. Leo niko upande wenu mazee. Eh? You should date according to your pay grade, eh? Tafuta mtu ambaye hata siku moja ukimwambia babe nilipie rent, anaweza kulipia bwana. Hizi chapo mbili anakudanganya danganya nazo. No. You are a princess bana. We ni baby girl, unafaa upewe princess treatment bana. You are supposed to be given a princess treatment bana. Patia mtoto ya wenyewe hata flowers. Nunulia yeye flowers, mpatie hata chocolate. We anakuja hapo anakupikisha chapati, mwanaume anakula chapati 4, anakuumiza kifua. Ai, women, don't do wife duties to a boyfriend. Usikuja hapa ukaanza kuniambia, oh Baba Yaga, huyu jamaa nimemfanyia kila kitu, nilikuwa nikimpikia, nilikuwa nikimfulia. Did he marry you? Did he even propose? No. Never do wife duties to a boyfriend. Eti tunavumiliana, tumetoka mbali. Naweza nikakupa fare ukarudi kwenye umetoka. Naona mnatuma comment, eh? Jamaa anasema meaning sugar mummies should be stopped. No, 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 no. Jamani, let me tell you one thing. Na kuna vijana wamekwamilia kwa kusema kwamba wanataka sugar mummies. We ni kijana. Ai, vijana wenzangu mnani let down bana. You are 25 years. Instead ya kutafuta pesa, unatafuta sugar mummies. Mtu ametafuta pesa, ametafuta do, ako na magari, wewe hauna, ndio unaenda kuingia katika maisha yake. Huyo si hapo hakuna mapenzi bwana. Tuambiane ukweli bana. Women, hii story ya kusema kwamba eti umependa looks. No. Don't fall in love with looks. Hii mambo kwamba eti kusema his game is so good, that's why I'm in love. I no, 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 no. No. Never allow a man to come and sleep in your house. No. Unajua saa nyingine hata unaweza kuwa uko kazini, that man is at home in your house watching TV on your sofa set, amevalia tu boxer na anakupigia simu, hello babe, ni aje? DStv imekatwa, lipa. Surely mwanaume unashindwa hata kulipia DStv kwa manzi yako.
Jamani, tuambiane ukweli bwana. Tuambiane ukweli. Kuna wanaume wengine ni matapeli wa mapenzi. Kuna wanaume wengine haja yao ni kutumia wanawake. And I want to talk to this man. Mazee si poa. Usiaibishe wazazi. Usitumie feelings za mtu vibaya. Inauma. Let me tell you. Inauma. Na nimesema leo mimi naongea na wanawake. Women, twende moja kwa moja pale kwenye Facebook. Bwaga comment yako. Can you allow a man to come sleep in your house? Okay, apart from sleeping, there's this guy nilisoma kwenye mtandao fulani wa kijamii. Kuna huyu jamaa anasema ameishi kwa nyumba ya bibi yake sasa ni miaka 15. Na anasema haoni haja ya kujenga nyumba yake. Sema alipatana na bibi wakati yeye ako na kazi, bibi hana kazi. Time came, bibi akanunua nyumba na akaandika nyumba kwa majina yake. And the guy is so comfortable, imagine. Yani ameridhika kabisa kukaa kwenye hiyo nyumba ya bibi yake. Na anasema hana mawazo ya kujenga nyumba yake yeye kibinafsi. Wewe ulisikia wapi? Hata wazazi wako wakisikia hii story, surely do you have the guts to say that naenda kwangu? Mimi nikitoka hapa nitakwambia mimi naenda kwangu. Nyumba nimepanga ama nyumba nimejenga. Nitakwambia nakwenda kwangu. Wewe mwanaume unaishi kwa nyumba ya mwanamke. Ukitoka kazini huwa unasema unaenda kwako ama unaenda kwa bibi yako? Vijana, tuachane na hili jambo. Vijana wengi wamezoea maisha ya bwerere. Vijana wengi wanataka kuwekwa tu kinyumba. Tuseme ukweli. Mtoto wa kiume unaishi kwa mwanamke, unanunuliwa paka nguo ya ndani. Husikii aibu? Huoni haya? Ni jambo ambalo halipendezi. Tuliambiwa paka kwenye vitabu vya dini, a man is the head of the house. Sasa umeuza heshima yako kwa mkeo, maana mkeo analipa nyumba, anasimamia chakula, ananunulia watoto nguo, na hata wewe pia mtoto wa kiume unanunuliwa nguo na mke wako. Je, unasikiaje? Ni vizuri kununuliwa nguo na mke wako? Kama sasa hivi nikimnunulia mke wangu nguo na yeye anunulie mimi nguo, ana uwezo wa kusema mme wangu ameninunulia nguo. Na mimi nami nina uwezo wa kusema mke wangu ameninunulia hili shati. But look at you. You don't provide anything. Hata chumvi ikiisha kwenye hiyo nyumba ya huyo mwanamke, huna hata shilingi ya kununua. Sema nami DS Radio pale Facebook, twende Twitter DS Radio, Thread DS Radio, YouTube DS Radio. Hey, Sam ananiambia wacha kutuingililia, uchumi ndio mbaya. No, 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 no. Kama uchumi ni mbaya, kwa nini wengine wanaweza? Kama uchumi kweli ni mbaya, kwa nini wengine wanaweza? Alafu sawa, okay, it's okay. Na sawa, acha tukubali unaishi kwa nyumba ya bibi yako. Sawa. The wife is doing everything. Bibi anajaribu kufanya kila kitu. She's providing everything. And look at you. Hata chumvi ya 15 bob inaisha, unaambia bibi yako chumvi imeisha. I rest this case. I rest this case. Kuna mmoja anasema, but we have generous women who are responsible and do not complain. Don't we give them opportunity? No, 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 no. Sasa leo nataka nitoe hao wanawake taka kwa masikio. A man should spend on you, not you spending on a man. Sijui kama tunaelewana kufikia hapo. This thing should be 50-50. Lipa rent, nafanya shopping.
Hapo sijui no. Unajua hili jambo kikweli it has really triggered me. Unapata mtu anajigamba kabisa mbele ya wanaume, nakaa na wanaume wenzako, unasema naishi kwa nyumba ya bibi yangu. Sasa hapo kwa mfano, bibi hiyo siku akiamua akikwambia hii ndoa imeisha, nani anaondoka hapo ndani? Wewe ama mwanamke? It's obvious. Wewe ndo unaondoka. Why? Nyumba ya mkeo tena, trust me, unaondoka na chaja na simu. Maana kama nguo za ndani mpaka mkeo ndo amekununulia, akiamua akikwambia hutoki nazo. I've seen so many incidents, napita pita mitaani kule, naona kwenye zile nyumba za gorofa jamaa anatupiwa nguo kutoka third floor mpaka ground floor. Sababu gani? Nyumba ni ya mke wake, bibi ndo anafanya kila kitu. Wanaume tunazalilishana. Time has come, men should change. And these men, akili zao ni za wavulana. Unajua kila siku wanasema there's a difference between a boy and a man. A man is always responsible. He's always ready for responsibilities. But there's this person who is called a boy. Anaogopa mahusiano. Kwanza mtoto wa kike ukitaka kujua mwanaume hata kuoa, date ya kwanza akikwambia njoo nyumbani tuje tuangalie TV, Netflix and chill, achana na huyo mtu. Achana na huyo mtu. But a man will tell you, can we go somewhere baby, have dinner together, talk. Anakuja na maua pale, anakwambia I love you. Wewe unakuja hapa, mtoto wa wenyewe anapigwa na baridi juu ya pikipiki. Tumia hata wewe mtoto wa kike Uber. Wewe hutaki. Ugumu umeweka mbele. Ukiomba hata shilingi 100 huna. Na ndugu yangu anaitwa John. John akiombwa 50 hana. Pesa ya saluni hana. Pesa ya nywele hana. Sasa we ni John sina ama ni John nani? Twende pale TikTok, jamani ananiambia uchumi mbaya. Mwingine anasema wacha tuoshe vyombo bwana. Tunagawa ay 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 ay. You see such men. Uko tayari kuzalilika wewe kwa nyumba ya mke, unaosha vyombo. Mtoto wa kiume kwa nini? Na hawa hawa watoto wa kiume ndio utapata kule manjiani, mtoto wa kiume umetoboa vipuli, mtoto wa kiume umetoboa pua. Kama ulikuwa unataka kuwa mwanamke si ungesema? Ai, no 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 no. Kenyans, hebu nichanueni bwana, labda mimi ndio sielewi. Nichanueni bwana. Mimi sina nguvu hata ya kwenda kwa mwanamke. Mwanamke wewe akikwambia sikuje kwangu, mwambie no, tukutane sehemu nyingine. We've had so many cases watu wanakufa kwa nyumba za wanawake. Unafika kule kumbe nyumba inalipwa na mtu. Kwanza unalala vipi nyumba ambayo we ulipi? Why? Nguvu unatoa wapi? We unasema manzi yangu ananipenda, ananipatiaga mapesa. Amekuona we ni mjinga. We must talk. Leo ni siku ya kuambiana ukweli ndani ya DS Radio. Kama unavyojua mheshimiwa, niko hapa mwenyewe, darasa huru, sema na Baba Yaga. Nachukua mapumziko mafupi, lakini when I'm back nitakuwa nimecharge. Narudi, na nikirudi, men, chuma mnacho.
Yep. Se, naitwa Mangi.
Anapojirembua mina data. Kibao cheki Happy C, all the way from 001 Music. Anafanya vizuri sana huyo. Back to business. Kazi kazini, wanaume nyumbani. Talk to me. Mada ni ile ile.
Women, don't allow men to come to your house. Unajua, kati ya vitu ambavyo huwa vinaniudhi kwanza sana ni pale ambapo an energetic man, utasikia watoto wa kike wenyewe nakwambia, "I want a tall man, dark, handsome." Sijui watu wafupi wamewekwa wapi, lakini twende nalo. A whole man unatoboa vipuli. A whole man unatoboa vipuli. Unataka society ikuone vipi? I am very very disturbed with this kind of men. Mwanaume mzima, mwanaume umeumbwa na Mwenyezi Mungu, mwanaume wa miraba minne, a tall man, energetic man, unatoboa vipuli. Who does that? Sasa mkeo atoboe vipuli, wewe utoboe vipuli. Who is the woman? Tell me. Mkeo atoboe vipuli na wewe utoboe vipuli, mtoto wa kiume. Who is the woman? No. Tena on top of kutoboa vipuli, unakwenda kulala kwa nyumba ya mke wako. Ah, watoto wa kiume, leo niko na nyinyi, mnaniaibisha. Women, today let me side. Let me take sides. Mimi niko upande wa wanawake. Sawa. Whatever you guys will say, mimi niko upande wa wanawake. Women, hii mambo ya wanaume kuja sleep over kwenye nyumba zenu, kata. X, don't do such a thing. Mtoto wa kiume kwambia nataka kuja kwako, mwambie kama huwezi tutafute mahali kuenda, kaa kwenu. Twende pale TikTok, jamaa ananiambia vipuli vya Masudi. Shukran. Mtoto wa kiume huyo. Mimi nakwambia kitu kimoja. If you want to be respected as a man, you should respect yourself. For you to earn respect or to be respected, lazima wewe ujiheshimu kama mtoto wa kiume. Na ukitaka huyu mwanamke akuheshimu zaidi, ndugu yangu, kuwa na kazi, kuwa na pesa. Wanasema mapenzi sio pesa, lakini mapenzi yanahitaji pesa. Haya, hivi mke wako ama mpenzi wako akwambia, baby, pitia hapo Quickmart hapo nichukulie keki. Wewe paka useme basi nitumie, maana kwa sina tandururu. Wewe mtoto wa wapi wewe? Ulilelewa na nani wewe? Ah, wanaume hawafanyi hivyo bwana. Men don't do that. Mtoto wa kiume ukiambiwa na mke wako kuwa nataka baby unilete, kwanza hata si lazima uambiwe, unapita na sehemu fulani ya kuuzwa vitu, mchukulie mkeo nguo, mchukulie mkeo keki, mchukulie maua, nenda naye, mke wangu I love you. Wewe sasa mtoto wa kiume ndio unaletewa wewe. Mtoto wa kike analipa nyumba, anakulinulia paka nguo. Surely. Mimi nashangaa pale vijana wanakubali kuwekwa kinyumba. Kijana ambaye ana nguvu ya kwenda kufanya kazi anakubali kuishi kwa nyumba ya mwanamke. Jamaa ananiambia show kali sana bingwa, twende nalo, gonga like, sema nami. Wacha twende kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp nisome comments za hapa na pale. Kumbuka ni saa 8 dakika ni 40. Mtaniambia mengi, lakini leo niko na nyinyi bumper to bumper. Jakoyo ananiambia shukran kwa kuongea swala la vipuli. Nina rafiki yangu simuelewi, sielewi pesa natoa wapi na simoni kufanya kazi, itakuwa amewekwa. Shukran, nashukuru kabisa kwa kunitumia ujumbe kama huo. Na leo sasa nataka niongee na huyo jamaa. Hakuna pesa tamu kama pesa yako. Na kwa watu waliozoea kupewa pesa na wanawake, siku mwanamke atakuja atakuacha, hutapenda. Itakuwa aibu, itakuwa mambo ya izara. Kama hujui neno izara, izara inamaanisha aibu. Fanya bidii utafute pesa. Kwanza hakuna kitu wanawake wanapenda kama kudekezwa na pesa ya mwanaume. Chukua saa nyingine shilingi 10,000 pesa taslim, chapa mtoto na 1,000 moja, mwambie baby, are you happy? Baby, unasikia raha? Baby, unasikiaje? Mpaka mtoto wa kike anaogopa, hawezi kukosea.
Ama akikosea naomba msamaha. Lakini wewe kuna chitu, huna kitu. Unasema kwamba eti ni mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli what my foot? Ai, Wakenya bwana. Leo tutaongea. Leo tuzikunje. Miguu katikati, weka 4, 0 chini. Lazima tuambiane ukweli. Watoto kiume tumeumbiwa kupambana. Hata kwenye vitabu vya dini tunaambiwa kwenye Biblia kuwa Adam na Hawa, Adam aliambiwa utakula kwa jasho. Sasa hebu angalia sasa hivi, we mtoto wa kiume unatumikiwa kila kitu na mtoto wa kike. Kila kitu. Mtoto wa kike anakununulia kila kitu. Sasa we kazi yako nini? Dume suruali, dume nini? Darasa huru, sema na Baba Yaga. Niko ndani mzima mzima. Mkono wa zabu, vidole vya almasi. Twende pale TikTok. Ongea nami, bwaga comment yako. Naisoma moja baada ya nyingine. Kuna jamaa hapa anaitwa Sampo. Ananiambia nipo salama kabisa. Kuna jamaa mwingine anasema unatulazimisha tupatie wanawake pesa. Women are not entitled to our money except our mothers. Unaona sasa huyu. Huyu naye ni mwingine huyu. Kwa nini hata siku ya harusi unaambiwa utaacha wazazi wako uende ukajenge familia? Hawa ndio wale kina Hakimi hawa. Pesa zote wanaandikia wazazi wao. Sawa. Sikatai. Lakini unaonaje wewe kumpatia mkeo pesa? Unajua saa nyingine sikwambia eti mshahara ukitoka umwambie mke wako kuwa mshahara mke wangu umetoka kiasi fulani cha fedha. Kumuhusisha mkeo katika mambo kama hayo ndio vizuri. Huyu mwingine afikiria kwenda kumpatia pesa mamake. Sikatai, that's a good idea. Mzazi. Lakini mamako amekuzaa, amekulea, time has come for you to start your own family. So you have your own family. Kuna mtu, mtoto wa mtu umemtoa kwao, unaishi naye nyumba moja, unalala naye, unashindwa kumpa hela. Huyu akaenda kuchiti, utamlaumu? Don't blame her bwana. Huyu ni mtu anataka kudekezwa. Nimekwambia mwanamke ameumbiwa kudekezwa. Mtoto kike mshike shike mashavu, baby I love you. Mwanamke unafaa mkumbushe within 1 minute, umkumbushe mara 1000 kuwa unampenda. You must simp. Mtoto, hey, nakwambia men. Men leo niko na nyinyi. You know some men. Nimekwambia sijui wanaume wengine wanapata nguvu wapi ya kuenda kulala kwa nyumba ya mwanamke. Sijui. I don't know why. Alafu wewe kama mtoto wa kiume, okay. Tunaiga, tunapenda kuiga maisha. Tunapenda kuigiza. Kisa na maana umemwona Mbosso amesonga Abuja kwenye video yake. Mwangalie mtoto wa kiume we nawe unakwenda unasongwa. Kisa na maana umemwona Diamond Platnumz amevaa vipuli vya kuning'inia, hata wewe nawe unakwenda kuvaa vipuli. Tutachomwa vibaya. Ai, no, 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 no. Ati unasema eti ni swag. What kind of swag? Mtoto wa kiume you must be smart. And when I say being smart, mwanaume makeup yake ni moja tu, kunyolewa na kutafuta pesa. Ukiona kama ukinyolewa hutoki vizuri, katafute hela ndugu yangu. Ukiona kama paka kunyolewa kumekukataa, tafuta pesa ndugu yangu. Mwanaume makeup yake ni moja tu. Sio kama wanawake, hata kwenda saluni, atapigwa eyeshadow, atapigwa sijui lip shiner, sijui lip gloss. Wewe mtoto wa kiume nawe wataka kujipaka lip gloss, utoboe vipuli, mwamposa wewe. Kama ulikuwa unataka kuwa mtoto wa kike ungesema. Saa ingine tunaibisha wazazi. Wewe unaona vipi? Mzazi wako amekaa anaulizwa na mzazi mwenzie, vipi kwani kijana wako Masudi anajihusisha na nini? Anabaki kusema yuko tu, yuko bado hajapata kibarua, lakini tunashukuru Mungu ni mzima. Angalia mzazi mwingine akiulizwa, hey, vipi kuhusu mtoto wako? Anasema, oh, I'm proud of my son, sasa hivi anafanya kampuni fulani, yeye ndio anashughulika na mawasiliano. He is proud.
Mzee pale ameulizwa kuhusu kijana wake Masudi. Masudi anahangaika tu mjini. Anahangaika tu mjini, mara Bamburi, mara Mtwapa. Mtoto wa kiume unakazana kutoboa vipuli. Hilo jambo ni jambo ambalo limeniuma sana. Mtoto wa kiume ili kuregesha heshima katika jamii, you must work hard, deliver. Usikae hapa kutuambia kwamba eti demu wangu ananipenda. Demu? No. Mwingine hapa ananiambia mambo ni mengi, masaa ni machache, I cannot simp. Look at you. Shameless. We usipomdekeza mwanamke, we unataka mwanamke ahisi anapendwa vipi? Ndio maana hutaki kumdekeza mkeo akaenda kipatwa kule nje na mtu ambaye anajua kumweleza. Msifie mke wako, kaa ukimsifia mke wako, mpe mambo mazuri, lakini hakikisha ukimpa mambo yale mazuri, muko kwenye nyumba yenu nyinyi wawili, si kwenye nyumba yake. Nakwambia twende TikTok, ongea na mimi. Kuna jamaa anasema if you focus on giving women money you can build yourself as a man. Shukran. Let me tell you one thing, my brother. There are some men hawaendelei kimaisha sababu one, they don't know what they want. Unajua time inaweza fika ukapata mwanamke, yule mwanamke ukishampata baraka zinakufungia katika maisha yako. Mwanamke ana kismat. Mwanamke unampata hivi, mara unapigiwa simu, unatakikana kwenda kazi mahali fulani, unatakikana kuingia mahali fulani. Kwani hivi kwenye vitabu vya dini tulipoambiwa kuwa hawa wanawake wametengezwa kutoka kwenye ubavu wetu, haukuelewa wewe? Ama wewe ubavu wako ulinywewa supu? I know. Hawa ni watu ambao tumeandikiwa sisi. Tunafaa tuwatunze, tunafaa tuwe hapo wanapotuhitaji. But look at you. Unapewa pesa na mke wako, unasema nakupenda. Mkeo anakuhurumia, huna kazi. Na wewe nawe badala utafute kazi, you in a comfort zone. Umekaa tu nyumbani, unakula tu. No, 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 no. Wanaume leo mtanisamehe. Nimekwambia leo niko upande wa wanawake. I want to talk to men. Mtoto wa kiume anafaa uchangamke. Hata TV ikiharibika pale nyumbani, si eti unapigia fundi. Weka chini, chukua bisibisi screwdriver, fungua, ng'oa waya na meno. Wewe TV imeharibika nyumbani, mke wako ndo anahangaika. Acha nipigie fundi, si nini na nini na nini. Sema nami nakwambia kupitia nambari yetu ya simu 0114684836, ama tuende pale TikTok. Ongea na mimi, bwaga comment yako alafu tutakuwa naisoma moja baada ya nyingine. Kumbuka this is Baba Yaga, ama ukipenda niite mheshimiwa. Kipindi ni The Wave Rider ndani ya DS Radio, the number one radio station. Kuna jamaa ananiambia I'm Hakimi's student. Huyu naye ni mwingine huyu. I think all of you know Hakimi, eh? Ambaye alikuwa mchezaji mpira kutoka timu ya PSG. Hakimi alishangaza dunia pale ambapo mke wake alipoomba talaka. Funny enough, kumbe mali zake zote alikuwa amemwandikia mamake, including mpaka nguo. Mshahara akilipwa unaingia kwenye akaunti ya mamake. So mtoto wa kike alipotaka kuitisha talaka ilikuwa ni wagawanye mali kati kwa kati. Sherehe ikaja kampata kuwa Hakimi hana hata mali moja. Yaani hata ile USB cable anatumia kuchajia simu yake alinunuliwa na mamake. Sasa wewe unasema ambaye ni Hakimi student, utataka kumwandikia nini mamako kama sio cover ya simu ulionunua wewe? Niambie. Wewe kitu kilicho chako tu hapo nyumbani kwenu ni wewe. No, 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 no. Men, I'm concluding this. Women, do not allow men to come sleep in your houses. Hata sleep over. Kwanza mtoto wa kiume ukishamkaribisha kwako, anakuwa na mazoea ya kuja mara kwa mara. Mara anakuuliza kuna nani huko? Alafu inafika wakati hata ulizi, anakuja tu. We nyumba ulipi rent, unaenda kufanya nini? Women, women.
I think kufikia hapo tumeelewana. Do not allow. Nashukuru kabisa kwa upendo mnaonionyesha kwa kustream, wale ambao wana stream online, share link. Ukishare link bofya pale kupata mafunzo kama haya. Unayapata tu. Unaona kuna mashabiki zangu kutoka Kenya wamestream online, kuna wengine kutoka Ujerumani wameweza kustream, kuna mwingine kutoka United States of America ambao ni USA ameweza kustream. Nimekwambia hapo awali kuna mzazi mmoja alimuuliza mtoto wake, "What is the next country to USA?" Mtoto akasema USB. Mzazi akajua hapa hakuna mtu. Ah, there's no one. Women, kufikia hapo tuko salama, tena salama zaidi. Nashukuru sana mumenipa sikio lenu kwa hiyo mada. Sijui niwapatie nini tena, lakini I will do my level best to support women. Kuna mmoja ananiambia no money to Jezebels. Hey. Mtoto wa Adamu huyu anasema hivi, tumetoka kwa mwanamke, kila siku tunapigania kurudi kwa mwanamke. Hebu fikiria wanawake ni viumbe aina gani? Msikilizaji, kama wewe ni mtoto kike unanisikia pale nje, don't let a man manipulate you. Kwanza, mtoto kike ukiwa na hela yako, wanaume wataogopa hata kukufuata, hata kukutumia watakuwa hawawezi. Mtoto wa kike, nataka upambane kimaisha, pambana kimaisha ili hawa wanaume hawa wakuheshimu. They will respect you, they will be addressing you with respect and they will address you with titles, madam. They'll be calling you madam. Lakini mtoto wa kike usipotafuta pesa utakuwa ukiitwa ks, ks, ks. Usiwahi kubali hilo. You are a very very brave woman out there. Make sure unalinda brand. Make sure unalinda brand. Najua kuna watu wengine wanachukulia watu poa tu. Watoto wa kike hawafai kuchukuliwa poa. Now we are here to support everyone. It's not that I'm biased. I am not biased. Today I wanted to talk to the men. I wanted to talk to the men. Na najua ujumbe umefika nyumbani. Wanaume wenzangu, nadhani mtakuwa mmenisikia. Jakoyo, Hamisi, Nero, Nero, umenielewa? Wabito ananiambia ananipata loud and clear akiwa maeneo ya Mtwapa. Shukran kabisa. Lakini burudani hii unaipata hapa hapa ndani ya DS Radio. Usibanduke, usiondoke. Kumbuka niko hapa kwa sababu yako. One man, one mic, one man band. Nimekwambia msikilizaji, kama we ni mfanyi biashara huko maeneo haya ya hapa hapa mjini, ukitaka kufanya advertisement ya biashara yako, fika katika ofisi zetu. Utakuwa pale unahudumiwa na utaambiwa protocol ya kufuata. Wale watu wangu wa kutumia mitabendi, msiogope, mambo yamechemka. Ingieni pale, guse ile link, sikilizia, chukua redio yako, weka kibegani, sikilizia. Msikilizaji, nasemaje? Kula chuma hicho.